Na bwana, baada ya Issa Tambuu kumuumbua Mwijaku kuhusiana na ile gari ambayo aliyopewa na kampuni ambayo anafanya nayo kazi mpaka akazimia, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba kuna jambo ambalo limetokea upande wa pili. Mtu wa karibu kabisa wa Issa Tambuu ambaye ni Dotto Magari, na yeye naye pia bwana amejitokeza na kumcheka na kumsema na kumpondea Mwijaku baada ya tukio hilo la kupewa Harrier na kuzimia. Sasa Dotto Magari mwenyewe bwana amezungumzia hilo swala. Kama unavyoelewa kwamba Mwijaku na Dotto Magari wamekuwa na upinzani kidogo wa muda mrefu, maana tunakumbuka kwamba hapo awali kulikuwa na upinzani kati ya Baba Levo na Mwijaku, lakini Baba Levo baada ya kuwa mbunge, upinzani ule wa Mwijaku na Baba Levo umeisha. Sasa hivi upinzani umebaki kwa Dotto Magari na Mwijaku. Sasa kitu ambacho kimetrendi huko mtandaoni bwana ni kwamba Mwijaku bwana ametisha sana. Umeona bwana eh? Kwa ile tukio la yeye kuzimia bwana limeenda viral. Sasa Dotto Magari naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na hilo tukio la Mwijaku kuzimia baada ya kupewa gari.
Fast Cargo. Wewe Mwijaku una akili. Unaweza ukasema kama mtoto wa kike. Wewe gari uzimie. Mbona unaleta uongo kwenye maisha wewe mshamba wewe? Mimi niko Dubai nimesikia habari zako, eti umepewa gari umezimia. Wewe Mwijaku wewe, huoni hata aibu?
Gari yenyewe hali ya.
Ha? Gari yenyewe hali ya. Yaani tangu mimi nianze ustaa wangu sijawahi kutembelea gari kama hiyo. Kwa sababu wasuka nywele wote wa Mwenge wamezipaki barazani. Yaani wale waliopewa Mwijaku wasuka nywele wote Mwenge wamezipaki barazani. Gari za wasuka nywele Mwenge tena walikuwa hawana frame wako nje. Eti unajifanya umezimia. Mjomba umefeli, unapotea contact zako. Hata nikikupa Prado wewe si ndio utatembea kichwa wazi. Njoo Dubai ukubui Fast Cargo hapa. Wanakuletea mzigo wako kokote uliko. Hata wewe umeagiza samaki Bongo tunapakia tunaleta. Sawa, Dubai to Tanzania, Tanzania to Oman, Bui Fast Cargo. Nakula samaki wangu jodari hapa saa hizi saa 9 usiku hii. Ndimu nyingi lakini ungeweka maononite sijui nini. Niko na kipande wangu rasta. Huyu ndo kanipa umbea. Acha uongo bwana, eti hali ya unalia umezimia, baba zima uone hata haya.
Ana mke na watoto.
Una mke na watoto hali unalia au kuna unalilia vingine? Sema kuna vingine unavililia Mwijaku. Hali ya unalia, unasema una magorofa mawili. Mwijaku, mbona tutie aibu? Au kuna vingine unavililia mdogo wangu? Wewe ndio maana nakukataaga wewe. Kuna vitu vingi wewe viko ndani yako ya siri ya moyo. Hali ya unalia Mwijaku. Ah, mimi naona kuna vingine unalilia. Ele chumvi naye changamka kipande. Eti una magorofa mawili unalilia hali. Yaani hapo shaaminisha wananchi kama yeye muongo.
Ghorofa la bilioni 4 analia hali.
Gorofa la bilioni 4 unalilia hali. Ambapo kwangu mimi nimeiweka tu, nimewakodisha watu hata siwajui. Sijawauliza namba zao za simu wala nini. Wanazungukia huko.
Wala banida.
Wala namba ya NIDA. Mwijaku kubadilika baba. Bui Fast Cargo, basi letu hilo la Bui. Dubai, Bui Fast Cargo lile.
Na mtazamaji, bila shaka utakuwa unafahamu kwamba Mwijaku bwana ni kwa muda mrefu sana amekuwa akifanya kazi na moja kati ya kampuni za usafirishaji wa vitu, usafirishaji wa bidhaa kutoka nchi za nje kuingiza ndani ya nchi hapa Tanzania, ambayo inafahamika kwa jina la Silent Ocean. Kutokana na ufanyaji kazi wa Mwijaku na kampuni hiyo kwa miaka mingi ni kwamba wameamua sasa kumsurprise Mwijaku pia vile vile kama vile kurecognize mchango wake katika harakati ambazo amekuwa akizifanya kwa miaka mingi amekuwa balozi wa kampuni hiyo. Kwa hiyo basi wakaamua kumsurprise kwa kumpatia zawadi. Sasa moja kati ya tukio ambalo lilitrend sana siku ya jana wakati Mwijaku anapatiwa zawadi hiyo bwana, ni kwamba ye mwenyewe alikuwa hajajua, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitoka hapo awali, ni kwamba ye mwenyewe alikuwa hajajua kwamba nini ambacho kinaenda kuhappen au nini ambacho anaenda kufanyiwa baada ya kuitwa na kampuni hiyo ambayo anafanya nayo kazi.
Kumbe bwana alichokuwa anaitiwa pale bwana ni kwamba alikuwa anaitwa kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa gari mpya kabisa aina ya Harrier new model. So hizi bwana ni zile gari za new model zinaitwaga Harrier Anaconda, na hiyo bwana ndio zawadi ambayo Mwijaku amepatiwa na kampuni hiyo ya Silent Ocean. Sasa wakati Mwijaku anapatiwa hiyo zawadi ni kwamba kulikuwa kuna wakati anakabidhiwa ni kwamba kuna mtu alikuwa yuko nyuma yake. Sasa kulikuwa kuna, unajua tena kuna zile fataki za hapa na pale na nini, kuna mtu bwana alipiga ile konfeti, alilipua ili zitoke zile karatasi bwana kama za urembo, zile bwana zimemshtua Mwijaku pamoja na excitement ambayo alikuwa nayo wakati anakabidhiwa gari. Mwijaku bwana akazimia. So hiyo bwana ndio, hilo ndo tukio kubwa ambalo limemake headline, yani hilo ndo tukio ambalo limetrend kweli kweli, ni issue ya Mwijaku kuzimia huko mtandaoni baada ya kukabidhiwa gari aina ya Harrier new model.
Iko kwako, sio kila siku wewe wa kutoa. Leo umepata wewe, hii zawadi ya kwako, gari ni ya kwako, ingia na unatakiwa uondoke nayo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba Mwijaku alizimia pale pale, baadaye akachukuliwa akaingizwa ndani kwa ajili ya kupewa huduma ya kwanza. Alipokuja kupata fahamu akatolewa nje, japokuwa watu wengi sana wameona kwamba hii bwana ni kiki, ni stunt. Mwijaku amefanya hivi makusudi tu ili mradi hili tukio liweze kutrendi, kampuni itangazike na vitu vingine kama hivyo. Lakini at the end of the day bwana, jambo limeenda kweli kweli, na ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana siku ya jana. Sasa leo niko hapa bwana, niko hapa leo kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na the way ambavyo wadau mbalimbali walivyo react kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Mwijaku huko mtandaoni. Yani sakata zima la yeye kuzimia bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweka headline, na niko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimeibuka huko mtandaoni kutokana na tukio hilo la Mwijaku kuzimia. Maana peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba Mwijaku amedondoka na kuzimia ghafla baada ya kuzawadiwa gari na kampuni ya Silent Ocean, ambapo alikuwa amefanyiwa surprise baada ya kufanya nao kazi kwa muda mrefu. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, aibu utaona wewe. Kuna mwingine anasema bwana, mbona kama hajazimia kweli.